Tawqiru dhi sultani wa ihtiramu wa adamu tasarrufi fima tahta yadihi illa biidhnihi. Tawqiru dhi sultan, kumuheshimu mwenye utawala, wa ihtiramuhu, na kumtukuza yeye, wa adamu tasarrufi fima tahta yadihi, na kuto kutumia kile ambacho kipo katika mkono wake huyo mwenye utawala, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhini yake. Yani usiende ukamuingilia mtu katika mamlaka yake na kuanza kutumia vitu bila kuidhinishwa, kama tulivyosema katika darasa zilizopita, ukawa na kiherehere eh? Wewe umealikwa nyumbani kwa mtu, vikiuliziwa vikombe ushanyanyuka kwenda kufungua kabati, glasi zipo hapa, kuruchu, ushafungua kabati la watu, ushatoa mavikombe. Sasa wewe umejua vile ndio vyenye kutumika, eh? Pengine ni vitu vya watu vimehifadhiwa pale, mwenye nyumba ndo anajua. Hebu tulia, hizo glasi unazoziona pengine si zake, ni amana imewekwa pale. Wewe ushafungua kabati, ushatoa bwana, eh? Mmeingia, amewawashia feni moja mwenyewe, eh? Wewe unasema washa, washa yote, washa washa. Kama hana luku, pengine kabakisha uniti moja, ameipimia mwenyewe, eh? Kuwa na adabu. Hebu sema tu, Sheikh, unaweza ukatuongezea ile feni nyingine? Ah, tamam, inawezekana. Hivyo ndio adabu, si ndio? Eh? Haya mambo unaweza kuona kama ni madogo, lakini tunakosea sana kabisa. Hakuna watu wenye kupitiliza jikoni kwenye mamlaka ya watu. Jikoni anapitiliza, nenda mpaka jikoni kwa mtu au kwenye shughuli ya mtu, kaalikwa tu, njoo kwenye walima bwana, baada ya dhuhuri bwana. Akifika pale aenda kule jikoni na analeta ugomvi kule, anataka nyama nyingi, eh? Au anataka ale mwanzo bwana, watu wanakula baada ya mshuko. Ah, mimi nitangulizie bwana, sina subira hiyo. Ish hadha jahil, ni ule ujinga wa kutokujua dini. Kwa hiyo usivamie mamlaka za watu ila kwa idhini.